Wanangu, uzuri wa mtu sio sura. Waangalie warembo waliovunja ndoa. Kitu gani wamevunja ndoa na ni warembo? Kwa sababu kuna kitu zaidi ya urembo kinachomfanya mtu aendelee kuwa kwenye ndoa yake. Kipo kitu. Na kabla hujajua ndani ya yule dada kuna kitu gani ambacho kiko compatible na wewe, ukioa mtaangukia pua. Kuna watu wana vitu, labda ni mwema. Wanaume huwa tunachoka, na ndio maana ukiangalia takwimu duniani, mwanaume na mwanamke, wanaume wanaanza kufa. Hata kama mngekuwa mmefanikiwa, muone kwa mfano mke wa Jomo Kenyatta yupo, mke wa Nyerere yupo, Nyerere mwenyewe yuko wapi? Mke wa Mwinyi yupo, Mwinyi wenyewe yuko wapi? Fuatilia tutaona wote. Mke wa Sokoine, fuatilia tutaona wote. Wanaume we fuatilia tu, utawaona wapo. Ni kwa nini unajua? Ni kwa sababu unafika wakati mwanaume anatakiwa ambiwe tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. Kwa kadiri mwanamke anavyokuwa mtu mzima, moyo wake unampeleka kuambatana na wanaye sana. Umenisikia? Nisikilize vizuri. Nataka kutoa dawa kwako ili mumeo aishi muda mrefu. Kwa kadiri mwanamke unavyokaa naye, kwa desturi ya wanawake wa kawaida, hebu sema wa kawaida, maisha yake yanaambatana wanaye, wanaye, mwanangu, wanangu, mwanangu. Ile aliyokuwa anaishi na mume wake, mume wangu, baby, hane, mume wangu. Kwa hiyo mume anakuwa na utupu fulani. Na mume maisha yanampiga, kushoto anapigwa, kulia anapigwa, mbele anapigwa, huko anapigwa, nyumbani anatandikwa. Moyo wa mama umehamia kwa watoto. Nikwambie mwanamke, ukipata faida usisahau mtaji. Watoto ni faida mlioipata kwa pamoja. Mtaji ni huyu baba. Hakuna raha kubwa kama raha niliyowahi kuiona mimi. Mama yangu na baba yangu, baba yangu alikuwa na miaka 86 na mama yangu ana miaka 84. Wote wako nyumbani kwangu wamekaa pale. Wote Mungu amewapa umri mzuri. Mwanamke, wekeza akiba kwa mumeo. Umenisikia? Umenisikia? Yaani yule wanaume huwa wanapigwa na mambo, hawahitaji neno lolote zaidi ya mume wangu pole, mume wangu Mungu atakusaidia, mume wangu tuko wote, mume wangu tutapita, wala usiwe na wasiwasi, hili mboa limeisha tu, nimekuombea sana, jana nilifunga kwa ajili yako na juzi niliomba, mume wangu kwa nini una hofu? Hebu twende bwana. Huyo ndio mwanamke ambaye ni ishara ya Yesu Kristo. Sasa kale kaeneo wanawake kamechukuliwa kakapelekwa shimoni. Unasikia mwanamke anamwambia mume wake, usiguse wanangu, we wanangu Nilikwenda leba mwenyewe.
Uishie hapo.
Kwa hiyo huyu baba anaanza kunyong'onyea tu. Anaanza kunyong'onyea tu. Utamwona taratibu amepata mke mwingine mahali. Mke huyu na yeye anampenda sio kwa sababu ya alivyo, anapenda mali.
Sawa kabisa.
Huyu mzee ananyonywa, maokoto yanaondoka.
Ya uzeeni yale.
Huko anapigwa pup, ile hela ya kustaafu imeshaliwa. Anahamia huko anapigwa pup, na huko anapigwa pup. Baadaye unamuona sasa. Baadaye tunasikitika kutangaza msiba wa mwanankenke ametutoka jana. Anaondoka huyo.